State House of Kenya iko wapi kama tuko na State House of America?
Risasi kwa tumbo. Tuko na shida hii Kenya.
Haki yetu iko wapi kama Wakenya?
Haki ya Wakenya wako wapi?
Waizi wanaingia kotini, walio na haki wanaachwa nje. Haki iko wapi?
Yaani wanaingia ndani, sisi tunaachwa nje.
Makatesi wa shamba wanaingia ndani ya koti na sisi hatuna haki yetu.
Na hao ndio walitubomorea.
Tunataka president yetu Dr. Ruto atusaidie, atuangalie tumechagua kwa nini.
Ndio walitusaliti, wakisema wanatafuta barabara.
Eh?
Ati wanatafuta tulibomolewa na ni kubali kwa kijiji.
Tumeumia sana, tumefungiwa, tunalala kwa ukuta, watoto wetu wako risasi kwa tumbo, wengine wamekufa.
Tunalala kwa hema, tunanyeshewa kwa hema mpaka tunakufa tuko
Tuko na shida,
Imagine kwetu ni shamba. Kwetu ni shamba na Nairobi. Shamba iko ushago, nalima Nairobi, nimekuja kulima Nairobi ama kuishi Nairobi.
tumeumia, tumeumia, tumeumia.
Kwetu ni shamba sahi. Umbu imemea, nyasi imemea. Mimi naweza jenga nyumba yangu, mimi sio kilema, sitaki affordable house. Niko na uwezo wa kufanya kazi nijijengee. Shamba yangu nipatiwe.
Atusaidie tafadhali, atusaidie tafadhali, tafadhali Dr.
Sisi sio viwete. Tutafanya msaada mpaka tunaweza jijengea nyumba zetu wenyewe.
Ruto, mtoto wangu tusaidie, tuko shida, tuko na shida, tumebomolewa, bado tunalala kwa mabaranda.
Tulikuwa tunapata msaada, walifunga kila milango. Tulikuwa tunapata maji, tunapata choo, hata ukienda pale hakuna hata choo.
Atusaidie,
Kwa nini? Nao ndio walitubomolea, tunaishi kwa hema. Kwani sisi hatuko Kenya? Aje?
Affordable house ni nyumba ya Amerika. Nyumba ya Wakenya ni mahali Mkenya anakaa, hapo ndio kwake, na hiyo nyumba anaweza lipa, hiyo ndio maisha yake. Wewe ukisoma maneno ya wazungu na vitabu, hizo ni zako. Tumezoea maisha yetu na tamaduni zetu kama Wakenya.
Ndio unatuletea pesa.
Nyumba yetu na haki yetu tuachiwe.
sisi ni Mkenya.
Tuachiwe nyumba yetu Mukuru kwa Njenga.
Ona, niambia kwetu ni shamba, kwako ni wapi kama hapo sio kwetu? Mahali nimelelewa tangu nikiwa mdogo mpaka saa hizi, unakuja kuniambia ni kwako.
Turudishie mali yetu. Lia toa machozi baba.
Unanunulia watoto wako mali kwangu, kwa shamba yetu kwetu, haiwezekani.
Haiwezekani my friend.
Affordable house ni nyumba ya wazungu. Nyumba yetu ni tamaduni ya Wakenya na kujijengea wenyewe.
Hapo ndio tumezaa, tumelelea watoto.
Hakuna Mkenya alizaliwa kilema, tuko na nguvu, tunaweza fanya kazi na tujijengee wenyewe nyumba zetu. Hatutaki msaada, tunataka title deed itusaidie tujenge nyumba zetu.
Hatutaki. Samoei Arua kutoka Mukuru kwa Njenga ward. Kutoka zamani hiyo ndio kijiji yetu. Huwezi niambia niende kwa makorofa mahali sitaweza kulipa nyumba. Tangu tubomolewe tunaishi kwa hema mpaka wa leo. Kutoka mwezi wa 10 2021 saa 6 nilikuwa usiku kwa nyumba, saa 6 siko kwa nyumba tena. Kila kitu ilienda, watu wetu wakakufa. Na tulikuwa tunabomolewa kukiwa na giza, hata hakuna mtu wa miti alikuwa hapo.
Sasa hizi ni machokora, vijana wetu ni machokora, wanavuta bangi, wanatumia miandarati kwa sababu ya maisha mbaya ya serikali.
Hawana kazi. Wanachokora, wanavuta bangi. Ndio hiyo sasa.
Wakati serikali inasema kijana ni mwizi, serikali inachangia kijana kuwa mwizi, kwa sababu hakuna mtu afikiri kutajirika.
Kijana anapigwa risasi kutoka kwa
Kila mtu anahitaji kazi na kufuatilia haki yake. Vijana wetu wamepotea kwa miandarati kwa sababu ya kubomolewa nyumba zao na maisha magumu. Saa hizi hatuiti mtu chokora, hata chokora ni hustle na ni kazi. Kusema ukweli, wananchi tunaumia na haki yetu inafaa tupatiwe.
Kama mimi natembea na madawa. Nimegonjeka sukari, pressure. Tunalala nje kwa tent. Wewe chukua.
Tuko na kesi na wao. Tunataka wale watoke. Si ati sisi tunazuiwa kuingia na wao wanaingia. Kesi ni ya Mukuru kwa Njenga versus Cartels. Na wana cartels wana
Kwa majina naitwa James Kariuki. Mimi niko Mukuru kwa Njenga.
Hapo kwa rino tukuta mkaru, acha maneno
Mukuru kwa Njenga ilibomolewa 2019. Uhuru Kenyatta mwenyewe akiwa president wetu aliomba msamaha kwa Mukuru kwa Njenga na akafuta wale wakubwa ya serikali kazi. Lakini wenye walibomoa ni wale tulikuwa tunawasaidia. Saa hiyo wakakuja wakawa makatel na kubomoa ile kijiji. Siku ya leo mahakama ilikuwa inafanya kesi yetu tarehe 5. Tumekuja hapa tumeambiwa ni mention. Mention ambayo itakuwa ni mwezi. Tumesimamishwa tukiambiwa Koome anakuja. Hatujaelewa Koome anakuja namna gani, ndio tuambiwe hii kesi imepelekwa mpaka kesho tarehe 6.
Anakuja na
Na tena hapo wameandika mentions, kesi ilikuwa ni hearing. Kwa nini imebadilishwa ikawa ni mention? Nani alibadilisha? Wakili wetu wametuambia wameambiwa ni mention. Of which si tumekuja mahakama kusikiza kesi. Sisi tukifika pale tunasuiriwa kuingia. Wale ambaye wameaccuse sisi, makateli ambayo walibomoa ile kijiji, wanakubaliwa kuingia mahakama. Kwa nini kama huyu mzee ndiye mwanzilishi wa kijiji na mzee Njenga 1958, kijiji walikuwa wapi tukianzisha hizo vitu yote tumefanya kwa hiyo kijiji? Siku ya leo naomba President Ruto atuonee huruma Mukuru kwa Njenga makateli ambaye anasema mambo ni matatu. Hawa makateli hatuwezi ishi na wao dunia hii.
Pia naye sisi tumejitolea kama mzee kama mimi wa miaka 71, vitu yangu yote ilibomolewa. Ile nimefanya kazi kwa Wahindi, nimebaki maskini nikiwa sina chochote. Na leo hiyo hao watu wamebomoa kijiji, wanaingia mahakama kama ndio kwao. Kwa hivyo maskini ya Kenya wana mtu ambaye hakuwatetea maskini. Mimi ningeomba tu serikali ifikirie. Na huyo Mkaru asiingie, sababu huyu ni mtoto tumesalia pale, yeye amegeuka amekuwa cartel kuuza shamba. Polisi wanazuia hawa kwa nini? Na sisi hatujifanyiwe. So tungeomba hiyo mambo, hii mzee akiwa na mimi hapa, mimi ni wa 71 miaka na huyu mzee ni wa miaka 80 ngapi, 90 inaelekea. Huyu mzee atapelekwa wapi? Manake Mukuru kwa Njenga ndio mahali tulianza.
Hao ndio wametua kwa kijiji na wanakuja wanakubaliwa kuingia kotini na si hatukubaliwi.
Toa ndani.
Askari wacha hizo na wewe. Wewe.
Wewe
Hizo ndio pesa walilipwa.
leta hiyo pesa, leta hiyo pesa.
Angalia. Hizo ndio pesa walilipwa. Walilipwa wakitubomolea kijiji hawa. Vijana wamekufa.
Kuna mwingine hapo.
Piga picha ile gari ya misi. Gari ya misi.
Gari ya damu, blood money, gari ya damu, blood money, gari ya damu hiyo.
Waizi mnatukula kwa kijiji, mnatukula. Mnatajirikia kwetu na mnatukula tena.
Edi ako na makosa, alikuwa anarudi nyuma anaenda mbele.
Pia amemaliza watoto yetu.
Basi sheria inasema gari haifai kurudi nyuma, inafaa kuenda mbele. Hapa haifai kupiga reverse. Ako na makosa.
Damu ya watu, mnauza damu ya watu. Angalia kama wewe iko na pressure nikupime, kumbe ni siasa, kumbe ni siasa mzee. Vile kumbe ni siasa. Huyu.
Atakufa, bibi yake atakuja kufilisika huyu.
Najaribu kusaidia huyu mzee.
Huyu ni wetu.
Ya kufanya nini afande? Ya kulilia uwanja imebomolewa na anaishi kwa shamba. Bala niishi Nairobi.
Najua wewe bibi yako na watoto wako wako
Wako kwa nyumba wanalala vizuri, watoto wako wameenda shule. Wetu hata watoto wetu hawajaenda shule. Kwa nini unatuzuia hapa?
Nikuulize afande, jana leo asubuhi mamkia chai na mkate. Unajua mimi nimamkia nini? Mimi nimamkia hapa. Kwa njaa.
kujua.
Hawa ndio the blood people.
Dominic, usiogope. Wacha msipige Dominic.
Ah, Dominic tumekutoa kwa hawa. Waizi ndio tumeacha pale. Tumeacha waizi. Tumeacha waizi. Dominic, hebu sema waizi. Angalia, ongea kwa hii kamera, sema umeachana na waizi waliotuuzia. Angalia Dominic, ongea, angalia Dominic, ongea, sema umeachana na waizi na uko tayari kufanya kazi na sisi. Tuanze leo. Angalia. Tunataka tuanze leo. Angalia, sema. Dominic, ongea tu. Ongea. Angalia Dominic, ongea, tunataka uongee. Tunataka uongee umeachana na waizi. Angalia, unajua Dominic umekupa mambuzi kamera.
Dominic anapigwa. Hapa pasta ni wale manya. Pasta huyu sana. Pasta sana kwa hapa ndani.
Hey, wewe wacha bana.
Tuende pale. Kama ni court mama ni pale. Ni pale.
Wewe unajua ile shida tuko nayo. Unajua shida. Hii barabara sio yako wala sio ya kabila yako.
Na ni sababu yenu.
Hii barabara sisi ni Mkenya.
Haijakuwa sababu yetu. Sheria inasema gari haipiga riba kwa barabara.
Sisi ni Mkenya.
Tuko Kenya.
Tumezaliwa hapa.
Inasema
Sisi ni watu ya Mau Mau ukoloni.
Sisi ni waathiriwa. Hakuna vile mnaweza kutuambia Martha Koome anaingia koti yako na majaji.
Wewe
Mbona makateli wanaingia sisi hatuingii?
ni nini unakumwambia?
My friend, usinifanyie susu, niko na uchungu.
Kama wewe iko na uwezo, chukua hiyo risasi yako kuja unidusu.
Nilipoteza watu wangu, nikapoteza mzee, nikapoteza vijana juu ya ukoo moja tu nikiambiwa ninatafutwa barabara. Ni sawa.
Ni nini wanatumwambia nini?
Au usininyamazishe, usininyamazishe.
Sisi ni watu wa ukoloni Mau Mau, tumekula na Kenyatta sahani moja.
Ungekuja uninyamazishe hiyo wakati unichoe machozi. Na bado tunalia. Wacha nikwambie kama wewe hujawahi kufia uko na bahati.
Watoto ya jana anatumwambia nini?
Alipwe.
Angalia vile ana